Katika maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani, sisi sekta ya mifugo tunatoa wito kwa wadau wetu wote wa sekta ya mifugo kuzingatia swala zima la hifadhi ya mazingira ili tupate bidhaa iliyo bora na inayokubalika katika soko la ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, katika maeneo kama ya machinjio, swala zima la usafi ni muhimu zaidi, kuanzia usafi wa wahudumu wenyewe wanaofanya kazi ndani ya machinjio. Katika swala la pili ni kwa upande wa taka ngumu au solid waste. Swala la tatu, taka miminika au liquid waste. Vitu hivi vikifanyika kwa ubora wake, basi tutapata bidhaa ya nyama iliyo katika hali ya ubora zaidi. Kwa upande mwingine, kwa upande wa ufugaji wa mashambani, tuzingatie zaidi kiasi kinachokubalika kulingana na eneo la ardhi lililopo. Tunasema stocking rate of animals. Tuepuke kufuga makundi makubwa sana kwenye eneo dogo, itasababisha overgrazing na kupelekea land degradation. Kwa hiyo tuwasiliane na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenye idara zake mbalimbali kuweza kupata vipimo halisi kwa ufugaji endelevu unaohifadhi mazingira kwa maendeleo endelevu ya sekta ya mifugo.
Kama tulivyokwisha kuona katika mazingira yetu hapa, shughuli kubwa ya hapa tunajihusisha na uchinjaji wa mifugo. Kwa hiyo tunakuwa na wadau mbalimbali ambao tunawachinjia mifugo, na hiyo mifugo tunachinja kwa kufuata kanuni na taratibu. Kwa hiyo swala zima la usafi lazima tuzingatie, kwa sababu inayotoka hapa ni chakula. Hivyo basi kama machinjio ya Dodoma tunahakikisha kwanza wafanyakazi wetu wanapima afya kila baada ya muda wa miezi 6 ili kuepuka tunasema contamination kati ya nyama na binadamu. Lakini pia katika swala zima la mazingira kwa ujumla tunahakikisha taka zote, taka ngumu, kuna zingine ambazo tunazikausha kwanza, tutakuja tunazichoma. Kuna zingine ambazo zinakusanywa, kwa mfano kama mbolea, tunakusanya, inazolewa, inapelekwa sehemu husika ili kuepuka uchafuzi wa mazingira. Na siku ya siku ile mbolea, kuna wadau mbalimbali wanakuja, wanaomba, wanachukua ile mbolea inatolewa. Kwa hiyo kama tulivyoona mazingira yetu ni masafi, kwa hiyo tunajitahidi.
Leo ni wiki ya mazingira duniani kote, na sisi tunaungana pamoja na Watanzania na dunia nzima kwenye hii wiki ya mazingira. Kwa upande wetu sisi kama kiwanda tunatambua kwamba tunazalisha sana sana taka za aina mbili, ambao moja ni taka miminika na nyingine ni taka ngumu. Kwa upande wa taka ngumu tunazalisha baadhi ya vifaa tunavyotumia kama gloves, labda na mifagio na mbolea. Kwa upande mkubwa ni mbolea ndo taka ngumu ambayo tunazalisha, na kama walivyoeleza wenzangu waliopita, tuna uwezo wa kuihandle kwa kuitoa nje ya machinjio na ikatumika tena kuelekea sehemu za mashambani. Na kwa upande wa taka miminika tayari tunazo drainage system za kutosha, tunatiririsha maji na yanasafishwa, yanatoka nje yakiwa masafi. Kwa hiyo tuko pamoja na tunaungana na dunia kwa pamoja kwa wiki hii ya mazingira.